Naam bwana, Wananchi Day imetamatika kwa mchezo wa kirafiki kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa, na mechi hiyo Dar es Salaam Young Africans wameibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la mwisho kabisa la kipindi cha kwanza dakika za jioni kabisa likifungwa na Kennedy Musonda na kufanya wananchi kuondoka kifua mbele katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya timu kongwe kutoka South Africa Kaizer Chiefs. Na katika mchezo huo Dar es Salaam Young Africans kipindi cha kwanza walianza na wachezaji wale ambao walikuwa pamoja na ingizo jipya la wachezaji na wale wa zamani, lakini kipindi cha pili pia wakafanya sabu, wakabadilisha wachezaji wote 10 kasoro kipa, lakini kadri muda ulivyozidi kuendelea wakaja wakabadilisha pia kosi, kwa hiyo ikawa ni vikosi viwili ambavyo vimecheza katika mchezo huo. Na mchezo ambao huo ulikuwa ni kuonyesha kile ambacho nini wachezaji wao wapya wanacho, na tumeona ingizo jipya la Max Nzengeli Skudu. Tumeona Max Nzengeli jinsi alivyokuwa na kiwango kikubwa sana hii leo, ambapo ndio ametoa assist ya kumfanya Kennedy Musonda kutupia bao hilo. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, performance ya Max Nzengeli imekuwa ni kubwa sana, watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na performance ya mchezaji huyo. Sasa nimekusogezea uchambuzi wa George Ambangile, mchambuzi kutoka kituo cha Wasafi FM kuhusiana na performance ya Max Nzengeli. Ambangile anasema hivi: Max umewapa ladha wananchi katika dakika 45 za mwanzoni. Ukiwapa performance kama hii na zaidi mara kwa mara, basi ujue hawana baya, watakuimba sana. Sio shida zao kabisa kumuimba mchezaji anayekipiga kwa ustadi wa hali ya juu. Najiandaa kukuangalia zaidi na zaidi, nijue na position yako bora na nini unaweza kufanya on and off the ball. Hicho ndicho alichokisema mchambuzi Ambangile kuhusiana na performance ambayo imeonyesha Max Nzengeli, na yeye akidai kwamba performance ambayo imeonyesha leo ni kubwa sana, na akiendelea kuifanya performance kama hii mara kwa mara, basi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans watakuwa wakimuimba kila siku, kwani wenyewe wanahitaji mchezaji ambaye anakupa kitu cha hali ya juu katika mchezo, hususan katika dakika 90 za mpira wa miguu. Na akasema anajiandaa yeye kama mchambuzi kuendelea kumwangalia mchezaji huyu nini ambacho anakifanya pindi akiwa na mpira na pindi akiwa hana mpira. Kwa hiyo dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na maoni yako kuhusiana na mchezaji huyo Max Nzengeli, kuhusiana na performance yake na kuhusiana na nini ambacho unakiona katika msimu ujao wa NBC Premier League na michuano ya kimataifa. Je, atakuwa na impact yote kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na watasaidia Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo wanatarajia? Hicho tu, lakini kumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTz, Facebook pia tunatumia @OneMaxTz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.